Na nataka niwashauri hata wengine ambao wana ajira zao, wana kazi zao, ni nzuri kuwa na vyanzo visivyopungua 3 mpaka 7 ya kuingiza kipato. Usitegemee tu ajira, fanya kitu kingine na kingine na kingine.
Mama amesoma, amemaliza masters, lakini mimi kitu kinachoni challenge sana kwa upande wa maisha yake, siku hizi anapeleka mandazi Ngaramtoni ambayo ana uwezo wa kupata 20,000 kila siku, na analala saa, mara nyingi anakuja kulala saa 9 au saa 8. Tulivyokuwa unamuona hapa alikuwa kweli amechoka, kwa sababu leo ndoo za mandazi nilivyokuwa nakuja kanisani zimeenda wapi? Lakini ana masters. Lakini unakuta kijana ambaye anaona hiyo ni kazi ya chini, hela haziingii. Mimi hapa nafikiri napendeza kwa sababu moja wapo ni hizo hela. Naona hela za mandazi napendezwa mimi hapa.
Makofi. Ndugu zangu, hatutaenda popote kama hatufanyi kazi. Hivi vitunga hivi sisi wazee na wachungaji tumevitengeneza vikubwa kwa sababu tuna matumaini siku moja mtakuwa mnajaza hizo. Vimeenda wapi vile vitunga vyetu? Viko kule. Ukiwa dalali mwaminifu, una mtaji gani? Kumwonyesha mtu nyumba kwamba kuna nyumba mahali fulani ya kupanga, halafu akaenda akaongea na mwenye nyumba. Siku hizi wanalipa renti moja ya mwezi, ni kwa dalali.
Kwa dalali.
Umefanya mtaji gani hapo? Dalali mwaminifu, umefanya kazi gani? Kuna mwenzetu mmoja hapa, sitaki nimtaje pia, lakini na taarifa yake, aliuza eneo lake. Madalali wakamuomba kwamba sisi kawaida yetu huwa tunatoza asilimia fulani. Sasa kwa sababu wewe umeridhika na hiyo uliyouza, tunaomba tuongeze kidogo na tutakuwa wazi kwa mnunuzi. Akamwambia ongezeni, wakaongeza milioni 20. Yule mnunuzi akakubali, wakakomba 20 yao bila wasiwasi. Huyo si ni dalali? Ana mtaji gani hapo? Sasa sisemi kwamba wote mwe madalali, lakini nataka tu kuonyesha kwamba kazi zipo ambazo zingine hazina mtaji. Mtaji ni wewe na huko kichwani, kama alivyosema mwalimu. Ninachotaka kuwashauri ni kwamba tufikirie kuwa na njia zaidi ya moja ya kuingiza kipato. Kuna kijana mmoja wa HMC, sijamweka vizuri machoni, huwa anapita pale hapo nani hapo pale karibu na supermarket ile kona pale. Jioni pale anaeneza harufu pale nzuri. Anachoma choma vitu vyake pale. Anafanya ujasiriamali. Na mimi saa zingine nilipita siku moja nikamuungisha, nikamwambia safi sana. Anaweza akachoma pale jioni jioni pale akaondoka na kitu kuliko kulala bila kitu. Sasa sisi tunachagua kazi mpaka ufunge tai sijui nini. Hakuna haja ya siku hizi kufunga tai. Tukilia uchumi wa kanisa hauji kama mvua, unatoka kwenu. Kwa sababu mkiraise kipato chenu na mkawa waaminifu kama neno lilivyofundishwa, si mnaongeza kikumi hapa na sadaka inapanda, uchumi wa kanisa unapanda. Ndio maana tunawashauri na tunawasihi kwa faida yenu, lakini na kwa utumishi wa kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nilishasema hapa, kijana mmoja wa kwangu nilikuwa naishi naye pale, yeye alikuwa ametoka Manyara huko. Nikamshauri, nikamwambia ndugu yangu, hapa nyumbani hatuna kazi nyingi. Sasa cha kufanya jiongeze. Ukishawalisha kuku asubuhi hawataendelea tena unawalisha. Chukua hatua. Sasa nitafanya kazi gani baba? Nikamwambia fikiria, alafu jioni unishirikishe.
Maana ile inayotoka moyoni ina nguvu zaidi, si ndio? Jioni anasema kwa kweli nimefikiria sana lakini sijapata. Kamwambia sasa mimi nakushauri, nakupa shilingi 1,000. Akasema labda shilingi 1,000 haitoshi na haya, nitakuongeza, lakini wazo langu liko kwenye shilingi 1,000. Ukienda ukinunua mua wa shilingi 1,000 halafu unaukatakata unauweka kwenye vile viroba, mua huo utauza shilingi 3,000 mwisho wa siku, lakini ni mua wa shilingi 1,000. Sasa nilipomshauri baadaye akawa anajificha ficha eti wasichana wakimkuta anauza. Wasichana sijui mna nini wasichana jamani, eti wasichana wakimuona anauza mua. Jamani, msichague kazi, kazi ziko nyingi, msichague kazi, na Mungu atabariki kazi ya nini? Ya mikono yetu, sio mikono ya jirani.